Umeona hii video ina trend ya Pastor Ezekiel akisema alikuwa anasema that atakufa Feb, but hakuisema date, hakuisema ni siku gani, but alisema Feb. So Feb imefika and everyone is like, what are you waiting for? Ulitudanganya, ni nini umekuwa war, you know? Ebu let's watch this video sasa ndio tuendelee. Yeah, umesikia hapo hadi akapeana mic kwa bibi yake amwambie aongee mwenyewe, msione ni maneno yake. But sasa kila mtu, like everyone ako like, sasa Feb imefika. Watu wanasema Feb ikiisha Ezekiel atakipata. 'Cause you remember ilikuwanga date gani, sijui date gani, ati kulikuwa kunasemekana dunia itaisha, dunia kuisha. So watu wanaambia Ezekiel asikuwe kama Pastor Owuor, Prophet Owuor, kwa sababu akipata wanamdanganya wataonana na yeye. Wengine hata washamwish rest in peace in advance. So acha tuendelee.
Mke wangu ako pale, mpelekee microphone. Wangu atajua hiyo kitu leo, mpelekee Pastor Sarah microphone. Hakuna mtu anajua, hata wazee wa kanisa hawakujua. Mama siwezi.
Amen.
Mungu aliniambia nitakufa lini?
Mwezi wa pili.
Ha?
Mwezi wa pili.
Ni yeye na mimi watu wawili ndio tunajua. Mungu ashawahi kuongelesha kama Hezekiah. Huwa mnaonanga Mungu ananiambia kuwahusu. Aliniambia Ezekiel nakufa mwezi wa pili. Nikaamka nikaketi nikamwamsha mke wangu nikamwambia amesema nakufa mwezi wa pili. Akaniuliza tutafanya nini? Yes. God told me I was going to die in the month of February. Huh? It was January, then month of February must be this year. Not next year. Yes, last month. And I knew it. And Bishop told me after Nairobi Crusade Kitengela, akaniambia, what you did has never been done. Another test is coming. You need to look for a sacrifice and give to God. So when God told me you are going to die this month, I just knew. So one thing I was waiting for, an opportunity to give God what nobody can give. And that was not the only opportunity. We have spent close to 30 million to sponsor 471 students.
Aepukane na hiyo tragedy ama ndio asiende that month, itabidi ametoa a very big sacrifice. And kila mtu alikuwa anajiuliza hii ni sacrifice aina gani yenye inapaswa atoe ndio a save life yake. And sasa mambo huku ni mengi. Wacha sasa tusikize reactions kutoka kwa Wakenya wanasema nini, na pia nyinyi pale kwa comment section, wacha tusikize pia nyinyi maoni yenu ni gani pale chini. Tukue kind kwa comment section, kila mtu na opinions zake, ama ni aje wadau? Twende nalo sasa tusikize Wakenya. They never disappoint these people. These guys are Kenyans, Gen Zs. Hao watu nao they never disappoint. So twende nalo, twende nalo.
We wadaku, sio kwa ubaya. Tunangoja Pastor Ezekiel akufe hii February. Ye mwenyewe alisema na mdomo yake Mungu amemletea maoni ama ndoto anakufa hii February. So Pastor Ezekiel, tafadhali, hii ni February, ukufe. Watu wa Gulf tupumzike, umetuchosha. Pesa Gulf jengi, pesa Gulf nyalana, pesa Gulf sijui nini, mnaenda Gulf kwa manyoka. Na single mother pia watulie. Pastor Ezekiel anakufa hii mwezi, tunangoja ukufe. Usikuwe muongo kama Prophet Owuor. Fanya ndoto yako itimie. We want you to die. Tunataka ukufe Pastor Ezekiel. Juu wewe mwenyewe ulisema na mdomo yako Mungu amekuonekania unakufa. Tunataka ukufe. Hii February isiishe kama hujakufa. Remember ni 28 days. Ango. Na nimeenda. Who does that? Huh. Anyway, niko kwa pesa za wachawi saa hii. Hazifanyangi kitu.
We've got some breaking news now. Pastor Ezekiel now says that God has given him a premonition that he is going to die in this month of February. But again, listen, he says that this is the moment where he knows God wants him, as Pastor Ezekiel, to sacrifice something big for him. And now, Netizens or Kenyan citizens are now wondering, what is this sacrifice?
Mambo iko hivyo. Ile tu nimekuambia pale kwa TikTok kuna waka moto. Watu wanaambia Pastor Ezekiel na wanampatia warning. Hii mwezi wa isiishe, na wanamwambia kumbuke kwamba Feb ni inakuanga very short month. Inakuanga hii itaisha na 28. So before 28 ifike akuwa amenyuria. So pia kuna wale watu wako like hapana, Ezekiel bado hujatutabiria ya mambo ya 2027, mbona unaenda sahi? So we, yani kuna tu mixed reactions. Watu wengine pia wanajiuliza hii ni sacrifice ya aina gani inatakikana pia atoe ndio a save life yake and all that. And guys, we, I'm telling you, internet never forgets. Utasema kitu tu ukidhani watu walishasahau, watu wamesahau na hizo maneno zote. Baadaye watu wakuja wakwambie, oh, ulisema, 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 sasa fanya sasa. Eh? So Pastor Ezekiel, be ready. 'Cause ni wewe ulisema that Mungu amekwambia utaenda hiyo mwaka. Sisi hatuna shida, hatuna budi ila tukwambie tu rest in peace kama hiyo siku ikifika, kwa hata kutuambia ni siku gani, kutuambia tarehe, kutuambia hata time, ungetuambia hizi vitu zote and then tukue ready. Eh? Ungetu prepare at least tukuwe tunajua ni mwezi wa pili siku gani, tarehe gani. Na inasemekananga that hakuna mtu atajua ile siku Mungu anakuchukua, hakuna siku mtu anajua ile siku utatoka, utaondoka kwa hii dunia. So I'm like wondering, ulijuaje hata kama ni prophet? Sijaisikia prophet ana prophesy kifo yake. Labda mtu aone ya mwingine but yake kuona mimi sijaisikia. Wangekuwa wanatuambia na wanatuprepare mapema. Yo, ni what do you think, guys? Because pia mimi am confused kidogo. What do you think kuhusu hii story yote? Hebu tujuzane pale kwa comment section, tusaidiane pia. Ndio hii mawazo pia hii kufikiria kutatua hii kitu yote ikuwe very simple. Let us know what you think in the comment section. Don't forget to subscribe and also share this video. Ifikie watu wengi at least pia wao wapate hizi news pia. Tukuwe prepared mwezi wa pili before ishe. Something ina happen kitu mbaya. Anyways, bye. Yeah, so guys, Pastor Ezekiel, RIP, rest in peace. Kama ni kweli, kama si kweli, utatuambia ni kwa nini ulitabiri kitu ambacho si cha kweli.